Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi cha michezo, na hii ni michezo ambayo tunaiangalia sasa hivi. Sasa tunamwangalia mchezaji ambaye anawika sana katika ukanda wa magharibi huko Zambia huko anaitwa Walter Bwalya. Huyu ni mchezaji wa Nkana ambaye bado sana anaongelewa na vilabu viwili vya Simba na Yanga kwamba atakuja Simba au atakuja Yanga. Lakini habari tuliyoikuta sasa hivi sisi kama wanavumbua TV wanasema kwamba Walter ndiyo mlisi wa Emmanuel Okwi. Yeah. Walter ameonekana mitaa ya Dar es Salaam akiwa na Anspop akitaka kusaini miaka miwili huko kwa shilingi milioni 800 ile ile waliokataa mara ya kwanza. Mo ameamua kuvunja benki. Hii ni habari breaking news ambayo tumeikuta sasa hivi, na kitu cha kwanza wewe uweze kusikiliza na kutupata sisi habari zetu za Vumbua TV. Utaweza kumpata Fabidigo anayetangaza kila leo mitangazo haya ambayo ni michezo na burudani, na kila siku sisi tunawaambiaga utetesi za usajili, mchezaji anaweza kuongelewa na timu nyingi sana, lakini sasa ikawa ni ndoto kutokea kwa Walter kwenda Simba kwa sababu ya kwamba labda alikuwa na mkataba na timu yake ya Nkana. Yeah. Habari tuliyoikuta sasa hivi ni kwamba sisi wanavumbua TV tumesafiri hadi Dar es Salaam na kumkuta Walter akiwa pamoja na viongozi wa Simba ambao wanahusika na usajili. Lakini sasa Walter baada ya kusajiliwa na Simba itaeleweka kwamba ataenda Afrika Kusini au la. Huwezi jua haya tunayoongea kesho au saa ngapi watamtangaza Walter kama ni mchezaji wa Simba katika tovuti ya Simba Sport Club. Haya maneno ninayoongea sasa hivi ni kwamba ni breaking news ambazo ni Simba Sport Club kumtaka kumsainisha huyu jamaa anayejiita Walter. Habari hii hapa imekuwa ni habari gumzo katika mitandao ya kijamii kwa sababu Walter ni mchezaji aliyeongelewa sana na vilabu vyote viwili kwamba anaenda huku na kule, lakini mchezaji anaweza kuongelewa hata na vilabu hata 500 lakini asisajiliwe na timu yoyote. Lakini ukianza kuangalia sasa hivi ni kwamba habari hii ni ya ukweli, ukweli na uwazi. Huyu jamaa ameletwa Dar es Salaam ila saini. Afu kitu kingine ni vile kwamba yani Simba ameamua kuvunja benki kuwapa hela Nkana kwamba milioni 800 ni shilingi ngapi bwana. Mwenyewe anachohitaji ni mafanikio ya baadaye, kwamba hela zinakuja tu. Kama alipata bilioni ngapi katika robo finali aliyofika kule mwaka huu katika msimu huu klabu bingwa, japokuwa klabu bingwa imetoka ile timetable ya klabu bingwa. Usishangae kusema wote amekuja kuchezea Simba. Yeah, atakuja Simba baada ya kusaini, atakuja afa ataenda Afrika Kusini kwa ajili ya kujiunga na wenzie ili mfumo aweze kuzoea. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.